Sasa tukaja kuiunga kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba vijana tuzungumze moja, tuzibaini fursa za kiuchumi. Na fursa mojawapo ya kiuchumi ambayo Mama Samia kila siku anaipigia kelele, anasema kilimo. Kwenye nchi hii tuna mashamba ambayo hayajawahi kuguswa kabisa. Na Mama Samia kila akizungumza anazungumza vijana tuje kwenye kilimo. Anasema atatoa mashamba, mashamba tayari yapo, atayatoa kwa vijana. Anasema atatoa hati. Maana yake ukishapewa shamba unapewa hati, hati miliki ya lile shamba ukalime. Kwa hiyo sisi fursa tunawatafuta vijana waje Wavita. Wakija Wavita waje na taaluma zao. Kuna wale ambao wamesomea kilimo, watatusaidia pale ambapo tutaomba fursa za kulima. Ziko changamoto kwenye nchi, kwa mfano uhaba wa mafuta. Tunaweza tukaamua tukaomba mashamba sehemu ambayo wanalima, aidha wanalima ufuta au nini au wanalima alizeti, tukaondoa uhaba wa mafuta tukalima.
Wanasiasa vijana Tanzania, siasa yetu sisi sio ile siasa ya majukwaani, bali ni siasa ambayo imesimama kama siasa ni uchumi, siasa ni kilimo, siasa ni ufugaji, ni uchimbaji madini, siasa ni uvuaji. Kwa kifupi, iwe ni uchumi, sio siasa ya majukwaani. Kwa hiyo tunahamasisha nchi nzima, vijana wote wajitokeze kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kuingia mashambani na kubadilisha uchumi wa taifa letu.